Moja ya makosa makubwa tunayoyafanya watu, hatujuagi mipaka yetu na wala hatujui mipaka ya watu ni ipi. Kosa la kwanza kwenye maisha lililowahi kutokea ni watu kutokujua mipaka yao. Jua ni wapi wanatakiwa kuishia. Kuna watu hapa mnaongea sana kiasi kwamba huna staha ya moyo, ya mdomo, ya akili. Wewe yani ukienda tu kusalimia watu au watu wamekuja kusalimia, tayari tushajua mpango wako wa mwaka 2023, mpango wako wa mwaka 2024, umechumbiwa tu, tushajua hadi shela unalovaa. Bado watu hawajalipa mahari. Yaani mimi kila nikifanya kitu hakifanikiwi, kila nikifanya kitu hakifanyi. Mipango yako iko wazi sana. Sio wajinga wale mnaoona wanachimba misingi alafu wanazungushia mabati. Hawazungushi tu kwa sababu ya usalama sijui. Vingine ni siri. Biblia tu yenyewe inasema Mungu aketie mahali pa siri. Mungu hajaketi waziwazi. Ila wewe, yani shoga zako wanaweza kumuelezea mtu mwingine jinsi ulivyo kama wewe mwenyewe ndo unajielezea. Maana mipango yako yote iko wazi. Watu hamjui mipaka yenu, hamjui mahali pa kuishia. Biblia yenyewe inasema hivi, Daudi anaomba anasema, Bwana weka mngojezi kwenye mdomo wangu. Yani wewe ukipewa tu nafasi paka paka and then unalalamika kwa nini upige hatua. Jua ni nani unamshirikisha mambo yako. Learn to have self control hata ukiwa unawasaidia watu. Do you know kama wewe hautanyanyuka vya kutosha, huwezi kunyanyua wenzako walio chini. Kuna ndugu zako unajua kabisa yule tumempa mtaji mwaka jana kapoteza, mwaka juzi kapoteza, mwaka huu kapoteza, bado tena unamwekea na mwingine. Kuna watu wengine wahitaji another money, they need another training. Ukimuita sasa umfundishe, hataki, mbishi, mjuaji, unamsaidia wa nini? Muache aendelee kukaa na mama yake. You can never finish the poverty of the whole clan. You can never. Weka budget, weka mahesabu yako sawa, jua nasaidia watu mpaka wapi. Know your limits. Ndio maana hata kwenye mashirika ya kugawa misaada wana kitu kinaitwa budget. Yesu Kristo wa Nazareti aliwahi kusema maskini mnao siku zote. Maana yake nini? You will never finish poverty. So you need to train your behavior. Ujiambie, hivi mimi kwa mwaka nasaidia watu kwa shilingi ngapi? Mtu asiye na budget asidhanie kuwa atapiga hatua kwenye maisha. Never. Mimi nataka nimalize umaskini wa familia. Subiri, wewe ndo unafuata kuwa maskini mwingine. Hivi unajua watu wengi ambao tunawasaidia wana misaada mingine. Kwako ilikuwa pia wanajaribisha. Wewe hujui watu ambao tunawasaidia, watu wengi tunaowasaidia wana sehemu nyingi za kupata msaada kuliko unavyofikiri. Wanajua kabisa docho zao, wanajua pale nikipiga yule ananipa, yule anipi. Kwa hiyo anaweka kabisa alternative. Kama unamwalika mtu kwenye biashara yako, jifunze kwenye biashara tusaidiagi watu. Ujiambie kabisa, huyu nimemchukua, nimemwajiri. Usiseme nimemweka hapa nimsaidie. No, mweke hapo, mlipe mshahara. Siku akiondoka usiumie, ajiri mwingine. Mtu unayemlipa mshahara humwambii yote. Mtu unayemsaidia kuna vitu utamwambia, alafu kesho akija kukupindua usirumie. Biblia inasema hivi, watu wakali hushika mali siku zote. Hela ishuki na watu wenye mioyo mepesi. Never. Na lile neno watu wakali hazungumzii watu wa kufokafoka. No, pale anazungumzia strict men, watu wenye misimamo. Aliposema hii hela ni kwa ajili ya mtaji, hapo hata kama mtoto wa dada yake anaumwa, hela haitunzwi bila hekima. If you will have to be rich, you must have wisdom to preserve your wealth. Naomba nikwambie, mpumbavu akipewa hela haishi muda mrefu, anakufa. So wakati unamuomba Mungu akupe hela, beba na hekima pia. Na ndio maana mwenye akili ataitafuta hekima kwanza kabla ya kutafuta hela kwanza. Kwa sababu ndani ya hekima kuna macho ya kuonea hela iliko.
Oh yes.
Ndani ya hekima kuna macho ya kuziona fursa ziliko. Ndani ya hekima kuna self control. Money without self control will take you to ditch. Pesa bila kiasi haikusaidii. Katika vitu vyote ambavyo watu hawajawahi kukufundisha maishani mwako, learn to live your life part time. Jifunze kuishi maisha yako kwa wakati huo. Yani maisha yako yafanane na huo wakati uliopo. Kama wakati wako ni wa milioni 10, mtu wa Mungu, ishi mpaka level ya milioni 8. Ishia hapo, bakisha 2 za akiba. Kama maisha yako ni level ya 200,000, ndugu yangu, ishi 170,000. Learn to live your life part time. Maisha sio kwa watu wenye mioyo mepesi, because you never know who is your enemy at what time. Learn to be strong and a fighter to make sure biashara yako inakaa mahali pake, kazi yako inakaa mahali pake, ndoa yako inakaa mahali pake.
Amen. Amen. Amen.
Listen to me. Mind is your factory of the future. Akili ya mtu inatunza vitu vikubwa viwili.
Imagination and memory. Inatunza kumbukumbu na inatunza taswira za mbele au picha. So you should know, if you can only control what you remember, you have controlled the future. Kwa hiyo matokeo ya kesho yanategemea na unachokikumbuka leo. Kwa hiyo kuna kumbukumbu ambazo unatakiwa uzifute kwenye akili yako na kuna kumbukumbu ambazo unatakiwa uzikumbuke usisahau milele. Unaogopa leo kujaribu tena, unaogopa leo kufanya hicho kitu kwa sababu unakumbuka bad memories. The ability to let go of your past is your ability to shine in the future. Uwezo wako wa kuipotezea mambo yako ya kale ndio uwezo wako wa kushine in the future, ndio uwezo wako wa kung'aa mbele. See with an eye of a prophet. Mtu wako wa ndani anapaswa kuwa na nguvu kuliko chochote cha nje ukijumlisha na wewe mwenyewe. Maana yake yale unayoyaona kwenye maisha yako hayatakiwi kuwa na nguvu kuliko kile unachoamini.
Amen.
Imani ni ya ndani.
Yes.
Imani sio ya kwenda kuona.
Amen.
Uhakika hauko nje.
Yes.
Nje naweza nisiwe na tumaini, nje naweza nisiwe na uhakika, lakini huku ndani nao uhakika.
Amen. Amen. Amen.
Imani kuwa na uhakika ni mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yeah. Yeah. Yes.
Linalotengeneza imani ni lile lisiloonekana.
Yeah.
Ni kweli inawezekana mliniona jana sina gari, lakini kuna gari isiyoiona.
Oh. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio inatengeneza imani.
Amen.
Jana mliniona sina nyumba, ila kuna nyumba ninayoiona isiyoonekana.
Yeah. Yes. Amen.
Hiyo ndio inatengeneza imani.
Amen.
Ona possibilities.
Amen.
Zamani ulikuwa huoni kuwezekana.
Yes.
This time ona kuwezekana.
Amen.
Ona kufanikiwa.
Amen.
Ona kuweza.
Amen.
Ona kufanikiwa.
Amen.
Ona kuinuka.
Amen.
Ona kusonga mbele.
Amen.
Ona kutoboa.
Amen.
Ona kupasua miamba. Ona kuendelea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes ili uweze kurenew mind, uwe makini na aina ya watu unaojizungushia. Sometimes for you to have new mind, you need to have new people. For you to have new mind, you need to have new information, because mind is constructed by ideas, information and environment. Nia ya mtu inatengenezwa na mawazo, inatengenezwa na taarifa, inatengenezwa na mazingira yaliyomzunguka. Usikate tamaa. Mbio hazijatangaziwa kipenga cha mwisho, haujafika mwishoni. Usikate tamaa. Fix your mind. Don't allow devil to tell you umeshindwa. Siruhusu tena akakuonyesha umeshindwa. Keep running.
Amen.
Haujashindwa hiyo vita.
Amen.
Keep running, kwa sababu mwishoni ndio mshindi anaangaliwa, avumiliaye mpaka mwisho.
Yes.
Tusihukumiane kwa mchakato. Don't let your mind fool you that you cannot do it. You can.
Amen.
You can. Jifunze kwenye maisha yako who deserves your money. Learn it and learn it in a hard way. Who deserves my money? My mother deserves my money. Nikimpa mama yangu, akiamua kumpa mdogo wangu, amempa mwanae, sina shida. Mama nampelekea hata milioni, yeye ndo ataamua kuigawanya kwa mdogo wangu mwenye masifuri, lakini sifuri za mdogo wangu atasovu yeye. Kuna watu mko hapa mnajifanya nyinyi ndio baba zenu, yani wewe ndio unajifanya baba yako, napewa hela na mume wako za biashara, ghafla mama yako anakupigia simu, yani mdogo wako huku anatakiwa kulisiti mtihani, hela ya biashara ya familia ya mume wako unaenda kulipia masifuri ya mdogo wako. Subiri utakapo fight to protect ya kwako binafsi, haya kalipia masifuri ya mdogo wako. Sasa mtumishi, mdogo wangu mimi nitafanyeje? Mama yake tu aliyemzaa akamchoka. Wewe stop carrying the burdens that you cannot solve. Wengine mmechukua wadogo zenu mkaweka kwenye biashara zenu wakaziua. Biashara haina undugu wewe, acha ujinga. Biashara haina undugu. Kwenye biashara weka mtu ambaye unajua kabisa unaweza ukamfunga siku akikutia hasara. Umeweka mdogo wako, huwezi kumfukuza kwa sababu unajua mama yako atalalamika. Unasema kaa naye tu mdogo wako ni mdogo wako, sasa utafanyeje? Unakaza kupiga tena mama, mpaka ananitia hasara. That's why people keep on being poor. Listen to me. Fedha should have discipline that guard it. Fedha haitunzwi na maombi, fedha inatunzwa na discipline. Oh Mungu, naifunika fedha yangu kwa wigo wa Roho Mtakatifu. Pesa inatunzwa na nidhamu. Sasa mtumishi, ina maana tusiwasaidie watu? Saidia, saidia, saidia masikini. Utajiri sio rahisi, ndio maana matajiri wachache. Utajiri unataka kifua, lakini sasa wewe roho yako nzuri, wenye roho nzuri wote maskini mjini. Chochote ambacho hujakitafuta huwezi kukitunza, huwezi. You just keep it for a time. Ndio maana watu wengi mko humu ndani, wengine mmepewaga mitaji na wapenzi wanaowapenda, waliwapa paka milioni 10, wengine milioni 5. Iko wapi? You never end it. Wengine waume zenu walipoachia tu biashara ndo zilifiaga hapo. Mme wangu mimi hanielezi habari mapato yake, yani ananificha. Wewe ukiambiwa una cha kuchangia, una idea yote ya kuleta mezani unayo wewe? Unayo idea ya kuleta? Nataka anishirikishe mapato yake, lakini anishirikishi. Haya, tunakushirikisha, tunakupa hizi milioni 2, tuambie tufanye nazo nini? Mimi ninavyoona nianzishe biashara ya. Hauaminiki wewe, ndio maana hela upewi. Hasa mtumishi, nifanyeje ili niaminike?
Anza kuzalisha na hicho kidogo ulicho nacho mpaka mume wako aseme hivi, sijampa hela, but she fought through. Kidogo alichokipata akipandisha, akipandisha, unashangaa anakuja jamaa, wife, naona kuna kitu chako nakifanya nikuongezee na hii bana. Mume wako anapokupa fedha yake, sikiliza maelekezo vizuri, acha kujitoa fahamu. Sikiliza maelekezo vizuri. Nakwambia wewe hata ambaye hujaolewa, mume hakai na mke tu kwa sababu ni mzuri wa umbo. Mume anakaa na mke anayejua kuzalisha hela yake pia. Kuna saa ishia zinaisha jamani, mliolewa mko humu ndani. Nyie mnafanya mapenzi kila siku. Kuna siku mnaongea hela tu. We nilikupa hela juzi, ulipeleka wapi? Ni mazozano ya hela mpaka asubuhi. Unamtia hasara wewe mwanamke. Basi wewe kila ukiwaona mtu na mke wako ameingia chumbani unaanza mapenzi. Ukikaa hapo unaanza tu nipate na mimi mume wangu mwenye kifua kipana. Kuna saa hivyo vifua havieleweki. Kuna saa watu wanataka kuona hesabu tu. Kuna saa we want to see books only. Wewe ukikaa hapo unawaza shela, unawaza honeymoon. Honeymoon ni siku 5 tu. Zikiisha maduka yanafunguliwa. Wakati wa uchumba ulikuwa ukiendesha haria yake, anakuwekea mafuta. Ukiingia kwenye ndoa, haria yake anaitumia yeye mwenyewe. Hapo utawajibika kwa kile unachozalisha. Yaani pendo lako litaonekana kwa kile unachofanya nini. Kwa saizi ninachotaka kuona ni kile ambacho sijawahi kukiona. Huo ndio wakati ambao the brain has to get into work. Sio umeingia kwenye nyumba ya mtu, umekuta kajenga nyumba, umekuta na kampuni lake. Mimi hajaniandika kwenye mali zake. Akuandika ulichangia nini wewe? Sasa kitokee kimada huko barabarani chenye akili kuliko wewe. Wewe baki na prayer, shokorobo, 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 shokorobo. Yaani mtumishi, yule mwanaume mimi namuombea. Kimaliza kumuombea mpe na majibu pia. Solve his problems, solve his challenges. Show your man that giving is powerful by the way you do it. Show your man that prayers are powerful. Kwa sababu ukweli ni kwamba kwenye maisha kuna saa akili zetu zinakwama. So you go extra mile. Unamtafuta Mungu ambaye akili zake hazichunguziki. Wako wanawake wenzako wana uwezo wa kumkalisha mume wako kwenye kikao supermarket au kwenye kikao kwenye cafeteria mahali mpaka masaa 4 5. Wewe unalalamika, mume wangu mimi hana muda na mimi, haongei na mimi, haongei. Kwa sababu nini? You don't talk matters. Wewe kila ukija, yani you don't talk matters. Lakini wako ladies wenzako, wanawake kama wewe, wamekaa wamemkalisha mume wako, anampigisha hesabu kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Unampigia simu, baba nani unarudi saa hizi? Anambia niko kwenye kikao. Na sio kwamba anafanya uhuni, no, he is just listening to one lady that knows mathematics. Kwa sababu anajua akirudi nyumbani, akiwahi kurudi makelele. In business, we don't start with what we love. We start with what brings money. And then with the money we get, we do what we love. Kwenye biashara, hatufanyi tunachokipenda kwanza. Tunafanya kinacholeta hela kwanza. Then, kwa hizo hela tulizozipata, tunafanya tunachokipenda. Look what is demanded in the market first. We don't start with what we love. Kwa mimi napenda fashion. Dada wewe unapenda fashion, lakini fashion haikupendi. Anza kwanza na kile unachokiweza. Mimi unajua, mimi I'm addicted to shoes. They are addicted to shoes is you, not the street. In the street they need the weavings. You get it? You get it? Mtu anakaa mtaa, mtaa unahitaji weaving. Yeye anakomaa. Mimi napenda sana viatu. Nitawauzia viatu. Viatu napenda wewe dada. Mtaa unahitaji nini? Weaving. Uza weaving kwanza, viatu utauza kesho. Na haya ndio matatizo ya kujifunza biashara kwa mtu ambaye hajawahi kufanya biashara. Utasikia njia 5 za kufanya biashara yako iwe kubwa. Namba 1, make sure unafanya kitu unachokipenda. Nani kakwambia Bill Gates alikuwa anapenda makompyuta? Nenda kwa Mo, muulize, baba unapenda nani pipi? Au nenda kwa mzee Bakhresa, baba samahani, je, unapenda ice cream wewe? That's what many people wamepoteza fedha zao. Pesa haina hisia. Kwa sababu tu unapenda dagaa, basi unataka kufanya biashara ya dagaa, utakula zote humo ndani. Business is not emotional. Hence, money is not emotional. Biashara haina hisia. Kwa sababu hiyo, hela haina hisia pia. Usiseme hivi, huyu mteja anayekuja, mimi hili dada silipendagi, tulikwazana chuoni. Wewe uza we. Uza. Mambo ya chuo yaachie wapi? Yaani kuna watu unajua kabisa hiki nikimpelekea fulani atanunua. Ila mna issue zenu. Mlikanyagana chuoni, basi unaona huwezi kumuuzia. Acha ujinga, kauze upate hela. What you need pale sio ushosti. What you need pale is what? Break your heart. Some other things you can't pick them while you are standing. You have to bend to pick it. Kuna vitu kwenye maisha you have to bend to get it. You should have a clear vision. What do you want in your life? Na hilo kampuni lako ulilolianzisha, what do you want?
Umeanzia tu uonekane na masifa, na mimi na kampuni langu inaitwa Mwankuku kwa Kongo Company Limited. For what? Hiyo duka ulilofungua, what is your plan? What is your vision? Hivyo wewe kwenye maisha nini unachokimbizana nacho? Yaani nini kinachokutrouble kwenye maisha wewe? Wengine vitu pekee vinavyowanyima usingizi ni maneno ya watu. If you allow every shock to take you away, you cannot be trusted. Life without competition is not sweet. It's meaningless anyway. It's boring. Anything that is competitive, go for that. Sio jambo la kushangaza when you go through stuff. Move forward. Enjoy storms. They are there to make you fly better. Even your Bible is saying the violent shall take, and the taking shall be by force. By nature, Mungu hakupi kitu kutoka mbinguni. By nature, Mungu ana vitu vyake huku duniani na vimeshikwa na Waamaleki. Nchi ya ahadi haikushushwa kutoka juu eti. Nchi ya ahadi walikuwa wanakaa watu wengine, kama ulikuwa hujui. Hiyo nchi ambayo alikuwa anawaahidi, yani anawaahidi watu kuwapa nchi inayotoa maziwa na asali, alafu hiyo nchi wamekaa watu wengine. Kwa hiyo my friend, kama Mungu amekuahidi kukupatia jambo kubwa, ujue hilo jambo ameshika mtu. Kama hujui lugha ya violence, mafanikio utayasikia kwenye amplifier. Refuse to take no for an answer. If the Bible tells us to God all things are possible, why my things? Why my issue? Then that's where we trigger. That's where we switch on the violence code. Anasema, my grace is enough. The only moment when the grace can be enough is when the thorn is too tight. Create life. Hata kama you are a career person, please create your story now. Mungu akuinue ufike kwenye position ambayo now you can send people now. Get angry. Get tired of your position that you are. Hata kama inakupa maslahi mazuri, decide to change level. Get another level bigger. Ndugu zako wote, watoto wa mama yako mzazi wakija nyumbani kwenu au nyumbani kwako, unaweza kuwasaidia wewe. So you should know you don't have enough. Unaridhika haraka. Leo hii Mungu akasema hivi, nataka kifanyike kitu, kwa sababu nikwambie kitu. Mungu akitaka kufanya jambo duniani, hashushi vitu kutoka mbinguni. Anatafuta mtu mwenye resources duniani ili afanye. Mungu alipotaka kujenga safina kwa ajili ya Nuhu, alimshushia mbao. So Noah was supposed to be rich enough to have money to buy timber. Mungu alipotaka sanduku la agano lijengwe, alishusha kutoka mbinguni. He ordered gold from the people. Akawaambia hivi, wale wenye moyo wa kupenda na wamtolee Bwana. Now do you have what to give for God to fulfill his desire? Mungu hawezi kukupa kazi kama hajapima uwezo wako. Nani akakwambia? Every person in the Bible aliyepewa na kazi na Mungu alipewa kazi ya zaidi ya uwezo wake. That's why unakuta watu kama kina Yeremia wanasema mimi siwezi, mimi ni mdogo. Why? Because God does not look at where you are. He looks at what he has installed in you. Refuse to be ordinary, my friend. You still have chance. You can become anything you want. When God gives you his word, his word will turn you into something enviable. Don't fear envy. Envy is good. It tells you how God has differentiated you with others. When God gives you his word, he will turn you into an enviable thing in the face of the earth. Who are you, my friend? Who are you? What more can you do with you? Jiangalie hapo ulipo. Is that all that you can do? Is that all that you can become? We are blessed to dominate. Blessed to dominate. Kama ni nguo, hilo soko, dominate. Kama ni viatu, hilo soko, dominate. Uwe hauna wewe kitu, ndio watu wengine wanaruhusiwa kuuza. Hujaja duniani kuwasindikiza wengine. Come up with ideas every day. Peleka idea ofisini kwako, kwa supervisor wako, kwa mabosi zako, mpaka wafike level waseme, tumekuchoka. Na wakikuchoka, fungua kampuni lako, peleka idea zako mwenyewe, zalisha mwenyewe. Ni wangapi wanaamini kinywa kinaumba? Una uhakika kinywa kinaumba? Una uhakika kinywa kinaumba? Kwa hiyo ni makosa wewe kesho kushtukizwa na jambo lolote. Oh yeah. Kama kinywa changu kinaumba, ni makosa mimi kupata mshtuko wa jambo lolote. Unapoanza safari usiniambie sijui atakayonipata njiani. Maana yake ukikutana na cha kushtukiza njiani, kuna assignment hujaifanya. Utagundua katikati yetu humu hakuna mtu mwenye ndoto ya kuwa fukara kutupwa. Wote ndani yetu ni kama tumekuwa inserted. We all desire the best. We all want good. We all want to own private jet. Hallelujah. We all want to own a certain mansion in Dubai. We all want to own best cars. It's not sin. Lakini Mungu anatuonyesha nature kwamba ending point ya kila mwanadamu, anatunusisha, anatuonyesha it is us kutaka mema. Yani sio kwamba wewe ni mduniani ndio maana unapenda magari mazuri. It is in us to desire good because that's how God is. Okay, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa ukiona unatamani kuwa na Ferrari ya kwako, maana yake ndio Mungu alivyo. Imagine mbinguni wameshafika kwenye invention, miaka ya Elia walikuwa na magari ya moto. Huku ndio kwanza tuko na magari ya gesi. Your focus isiwe kuwa na maduka sita. Your focus should be katika wote wanaofanya biashara unayoifanya, I will be the head and not the tail. Kwa sababu ukizungumzia tu kwamba nataka kuwa na maduka sita, it might be the lowest thing that you are choosing for yourself.
Yes.
So, na kuongezea kitu kingine leo, God does not speak what you are. God speaks what you will be.
Yes.
Hata kama leo hii watu wanakuona wewe ni wahovyo, hata kama leo hii unaonekana wewe muhuni, God will never do beyond your thoughts. Mungu hawezi kufanya zaidi ya vile unavyowaza. Oh, Biblia inasema hivi, awezaye kutenda mambo makubwa kuliko tuyawazayo. Pastor, kwa nini unasema Mungu hawezi kufanya vile unavyoweza? No, the greatest limit of God is your thoughts.
Kuna vitu ungethubutu kuviwaza na kuviomba mbele zake, ungeviona. Kuna vitu mpaka leo unasita kuviomba. Anasema wazi, awazavyo mtu kwenye nafsi yake ndivyo alivyo. Do not postpone your dream because there is no money. The first capital, alisema nitakupa hekima na kinywa. Mtaji wa kwanza sio hela. Mtaji wa kwanza ni hekima na kinywa. Kitu cha kwanza kabisa kufanya kazi duniani kabla vitu vyote kuwepo, Mungu akasema, sio Mungu akatoa hela. When everything was not there, the only thing that was there, it was voice and things were created. When money is not there, my dear, say it, it is possible. It is going to be done. It is possible. You say it alone. It is possible, it is going to be done. Anza na hivyo, mtu wa Mungu, rahisisha ugumu uliopo kwa maneno unayoongea. Anza na hivyo. Mungu aliumba kwa neno. Umba mazingira sahihi ya biashara yangu kutokea, mazingira sahihi ya wateja kuja. Wateja wataiona biashara hii inafaa kuliko zingine. Wateja wataona product zangu zina maana. Katika jina la Yesu. You say like crazy, you just say it. It is faith.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Hall of Positive Vibes.